Kwa kweli. Anaona raha. Sio? Kwa sababu bwana nilikuwa na mguu mmoja, nilikuwa na miguu miwili. Sasa nilipokuja kuwa na mguu mmoja napata ajali, ikawa sasa watu kila niuliza yule bwana, sasa mambo yake kwisha, mambo yake kwisha. Sasa mimi nikaona haina haja, baada Mungu ashanipa, nilikuwa na miguu miwili, sasa na mguu mmoja, wacha mimi nicheke nione raha. Sasa nilikuwa na kibaskeli changu kidogo nikipeleka, kuna cover nyuma kaandika anacheka anaona raha.
Mzee mmoja ambaye alichukua umaarufu mwingi baada ya yeye kutafutwa na WCB wenyewe na hata pia akapewa nafasi ya kupanda steji, na alipopanda stejini akachukuliwa, yani ushabiki wake ulikuwa ni ushabiki ule mzuri, ambapo baadaye shabiki huyu wa damu pia alipata support kubwa sana kutoka kwa Mbosso. Baada ya masiku kadhaa yule shabiki akapoteza mguu mwingine, alikuwa na mguu mmoja alafu akapoteza mguu mwingine, na ambapo alipata support kubwa bado kutoka kwa Mbosso, akashughulikiwa mpaka matibabu yake na kila kitu. Taarifa tulizopokea hivi sasa ni za kusikitisha, na ni kuwa yule mzee ambaye ni mzee Jamal Ismail hatuko naye tena duniani. Kupitia Instagram yake Mbosso mwenyewe amethibitisha na akaandika hivi: inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nasikitika kupokea taarifa za huzuni sana za kumpoteza shabiki yangu kipenzi wa Mombasa, Kenya, Mzee Jamal Ismail maarufu kama Mzee Anacheka Anaona Raha, au kwa jina lingine mzee wangu Anipepee, ametutoka. Kupitia wewe Mzee Jamal ulifanya sehemu kubwa ya Mombasa ipokee mziki wangu kwa mapenzi ya juu sana. Kupitia wewe pia ulifanya watu wazima wote waanze kuwa mashabiki zangu kila sehemu. Naumia mzee wangu, Mwenyezi Mungu akupe kauli thabit na akuepushie na adhabu ya kabri, na inshallah roho yako akaipumzishe kwenye pepo yake ya Firdaus. Sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Amin, amin, amin. Hayo ndio maneno aliyoyaandika Mbosso, na kila mtu pale ametoa salamu zake. Wengine wamesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kila mtu akaandika maskini. Mwingine aliandika maskini alikuwa anakukubali sana, Mungu akampumzishe kwa amani. Mwingine rest in peace mzee wetu. Kila mtu ametoa rambirambi zake. Kikweli mwanadamu haijui kesho yake. Kwa hivyo unatakiwa wewe kama mwanadamu unatakiwa kumshukuru Mungu ukiamka, na kama umeiona siku unafaa umshukuru Mungu. Kuna wale ambao hawajaiona siku, kuna wale ambao magonjwa yawatesa kwa masiku na masiku, wamo vitandani kwa sasa na roho zanadiwa wakati wowote ule. Kila mtu roho yake inadadiwa. Kuna wengine ambao wanakufa hivi ninavyoongea kwa sasa, kunao wanaofariki sasa. Ila yote ni ya Mwenyezi Mungu, maana dunia si yetu, dunia tunapita tu. Sisi kama Sity Shan Vlog nasema tuwapa pole ndugu zake, Mungu awajaze subra katika wakati huu mgumu, lakini tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.